Mtazamaji wa Uhondo TV, kama bado haujajiunga katika familia ya Betika, haujachelewa. Kitu cha kufanya ni kuingia katika uwanja wa mabingwa kwa kujisajili kupitia Tigo Pesa kwa buku tu na kuendelea. Nambari ya kampuni ikiwa 545454, kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Lakini pia unaweza kujisajili kupitia tovuti yao ya www.betika.co.tz ili uweze kujishindia mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Mechi zipo, mzigo upo, haujachelewa. Jisajili sasa na uanze kucheza Betika ili uweze kujishindia mkwanja mrefu kabisa. Kitita kipo kinakusubiri wewe ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Uhondo TV. Anza kucheza, anza sasa ili uweze kujishindia mkwanja mrefu. Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na mwenzangu hapa Emmanuel Charles. Mambo vipi mzee?
Sasa shwari.
Misha inaenda?
Fresh kabisa. Mambo yanaendaje kwako?
Mungu anasaidia, sijui wewe.
Safi. Kama ambavyo unaona siku njema kabisa hii leo imekaa vizuri. Tupo katika majukumu ya kulisukuma gurudumu la taifa.
Jana kulikuwa na kikao cha baraza la mawaziri na Mheshimiwa Rais Magufuli.
Yes, kulikuwa na kikao lakini ambayo yamezungumzwa bado hatujajua ni yapi ambayo yameweza kuzungumzwa kwa sababu ni kikao kwa maana pengine ni masuala tu ambayo yanahusu wizara, kwa sababu mawaziri karibia wote walikuwepo pale pamoja na Mheshimiwa Rais, lakini makamu wa rais, waziri mkuu pia naye alikuwepo. Kwa hiyo mawaziri wengine wote kwenye wizara tofauti tofauti walikuwepo. Kwa hiyo inawezekana ni masuala tu ya kujadili mambo mbadala kuhusiana na nchi yetu, lakini kuhusiana na pia taifa letu, namna gani ambavyo tunaweza kufanya sasa hivi. Kumbuka kwamba tupo tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini pia kuna janga hili ambalo kidogo tayari inaonekana tumeshaanza kuliondoa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo ni mengi yawezekana ambayo yamejadiliwa hususani kwa maslahi binafsi na manufaa ya Watanzania kwa ujumla. Naam, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu tuweze kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimetufikia siku hapa leo Mei 28, 2020. Uhondo magazetini, karibu. Na mtazamaji wa Uhondo TV, tukukaribishe kuweza kutazama vichwa vya habari vya magazeti vilivyotufikia siku hapa leo tarehe 28 Mei 2020, ikiwa ni siku ya Alhamisi. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Majira, habari yake kubwa limeandika tuhuma nzito za wabunge Chadema zazua malumbano, ni waviti maalum waliotangaza kuhamia NCCR Mageuzi, sababu zilizowanyima umaarufu zatajwa, yajibu kuhusu unyanyasaji. Habari katika ukurasa wa 4. TAKUKURU yaanza kuichunguza Chadema. Do, habari katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. SADC yapendekeza kuondolewa vikwazo kibiashara mipakani. Habari katika gazeti la Majira. Mahakama ya mtuhumu Idris kutumia laini isiyo yake. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini watumishi TRA kizimbani kutuma za rushwa. Habari ukurasa wa 3 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Anaswa mpakani akidaiwa kukutwa na dawa za kulevya. Viwango ushuru wa samaki Ukerewe vyashushwa. Habari katika ukurasa wa 11 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ufaransa yaipatia serikali mikopo nafuu euro milioni 70. Habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Kunako katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika vyuo vikuu vyapewa mwongozo mpya, TCU yataka ratiba za masomo zimaliziwe kabla ya wiki ya mwisho ya Oktoba. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kamati ya bunge yaanika madudu ya serikali za mitaa. Habari hii pia utapata katika ukurasa wa 4. Madaktari wazungumzia wenzao walivyougua korona. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, madaktari korona imepungua nchini, wasisitiza tahadhari iendelee kuchukuliwa. Bunge la shauriwa kumtunuku tuzo JPM. Habari katika ukurasa wa 2. Vyuo kidato cha 6 Zanzibar nao kurejea Jumatatu. Vyama vya saini maadili ya uchaguzi mkuu. Kaya milioni 1.4 kufikiwa na TASAFU. Habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Kunako katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika mchungaji adakwa kumpa ujauzito mwanafunzi, mapenzi na mama, madaktari washangaa maajabu ya nyungu kupunguza korona, vigogo Chadema kuhojiwa TAKUKURU, sababu za Idris kupewa dhamana. Imeandika hivi pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti la Mwananchi, TRA ya wakatalia wabunge msamaha Kodi ya magari, miaka 20 ya furaha uchungu ya gazeti la Mwananchi, habari katika ukurasa wa 4. TAKUKURU yaichunguza Chadema kuhusu michango ya wabunge, habari katika ukurasa wa 2. Upinzani ulivyoitikisa bunge, baraza la kwanza mfumo wa vyama vingi, ukurasa wa 8. Ni katika mwendelezo wa toleo la uchaguzi mkuu 2020. Kamati yafichua kasoro mgao wa fedha za halmashauri, habari katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi.
Kunako gazeti la Mtanzania Daima sauti ya watu lenye limeandika taharuki Chadema, vigogo wake waanza kuhojiwa TAKUKURU, Mbowe asubiriwa, Polepole amelewa ugimbi wa madaraka, RC Polepole amelewa ugimbi wa madaraka, RC Mhandisi Ndikilo awaonya wakulima wa ufuta, laini ya simu yampeleka Idrisi Sultani kizimbani, Simba Azam FC injini zimewaka. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24. Hatari wananchi watupa barakoa, wakataji nyeti za raia mbaroni, mwanafunzi aliyekatwa mguu aomba msaada, shahidi afichua makubwa kesi ya Shami na mumewe. Imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu.
Jamvi la Habari limeandika Morogoro maji bwerere, serikali yapata mkopo nafuu wa bilioni 175 kutoka AFD utagharamia mradi wa maji utakaosimamiwa na Moruwasa. Ni mwendelezo wa miradi inayoendelea kutekelezwa na serikali ya Rais JPM. Habari katika kurasa wa 4. Chadema mikononi mwa TAKUKURU ni kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za chama. Mbowe yaingia mitini, Dr. Mashinji Mrema Lusembeka kuhojiwa. Habari katika gazeti la Jamvi la Habari. TASAF mbioni kuanza kugawa ruzuku, SADC wajadili athari za korona kiuchumi kijamii. NMB na Satifu zazindua utoaji wa huduma za kidijitali kwa vikundi. Habari ukurasa wa 5 katika gazeti la Jamvi la Habari.
Kunako katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wake wa nyuma, kurasa za kimichezo zaidi, limeandika Mohamed Machinga rekodi yake bado ya tesa, Lyon kupinga mahakamani kumalizwa kwa ligi 2019-2020, wachezaji wa Coastal Union watakiwa kambini haraka, Simba waanza mazoezi Mo Arena, vita ya Simba na Yanga kwa mchezaji wakala aeleza. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa nyuma kabisa, kurasa za kimichezo zaidi.
Katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, Msola aonesha majina 20 mapya huko Simba kama Ulaya vile. Lakini Bundesliga leo kuna mechi ambazo zitaendelea pale majira ya saa 3:30 usiku. Jipatie nakala yako uweze kutazama ni mechi zipi ambazo zitakwenda kuchezwa siku hapa leo. Lakini usajili huu ni lazima uvunje benki, habari katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Pogba Bruno waanza mambo, wachezaji wapewa masharti magumu, habari katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti limeandika mashine viwembe Ulaya, kiatu cha dhahabu Ulaya bara tupu, habari katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma. Lakini tetesi za mastaa majuu, habari katika ukurasa wa 9. Dila Igalo huko Man United bado utata mtupu, habari katika gazeti la Mwanaspoti. Mpaka hapo tunakuwa hatuna la ziada kwenye vichwa vya habari vya magazeti kupitia Uhondo Magazetini. Endelea kuwa nasi Uhondo TV. Magazeti yameandika habari nyingi, lakini miongoni mwa habari kubwa ni hii taarifa ya Chadema kufikishwa TAKUKURU. Wabunge, unajua siku za nyuma tumeshazungumza kwa ufupi kuhusiana na wabunge ambao wamekuwa wakishutumu Chadema na wabunge wale wale kama kina Lijualikali wakisema kwamba kuna fedha ambazo zimechangishwa. Wao walisema kwamba zinaenda kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, kwa maana zinaenda kwenye akaunti ya chama ya kwa ajili ya uchaguzi, lakini sasa wanasema mambo yamekuwa ndivyo sivyo, zile fedha hazionekani. Lakini pia spika aliweza kuzungumza kwamba wabunge wanamfuata wanamwambia kwamba tunachangishwa fedha.
Mmoja kati ya mbunge ambaye aliweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la Chadema kwamba wao wanachangishwa pesa wabunge wanapeleka katika mfuko wa chama, mojawapo Lijualikali alizungumza kwa hisia kali sana mpaka aliweza kudondosha machozi, ilikuwa bungeni. Na pia 30 aliweza kutangaza kukiama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pia Rwakatare aliweza kuzungumzia kwamba changamoto ambazo wanakutana nazo katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Unakumbuka hata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza kabla Lijualikali hajazungumza. Alikuwa na kikao na waandishi wa habari, aliweza kuzungumza kwamba kuna baadhi ya wabunge wa Chadema wanamfuata wanamlalamikia kwamba kuna fedha zinatolewa, wanatoa fedha, wanatozwa naweza nikasema, ili wapeleke katika Katika chama. Mtazamaji, mimi naitwa Fadhili Komba, nilikuwa na Emmanuel Chazi katika kukujuza aliyojiri katika vichwa vya habari vya magazeti siku hii ya leo katika Uhondo Magazetini. Mengi tumekujuza, lakini kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata kila habari ambayo sisi tunakusogezea. Tutembelee katika platform zetu, ingia Instagram andika Uhondo TV underscore online, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV.